Wamekuja kibao, babu tutangazie matangazo.
Eh.
Si unajua mimi nina maradhi, namwambia naumwa.
Yes. Eh.
Babu mbona unalinga? Eti mimi naambiwa najidai.
Eh.
Sasa yenyewe tena mimi nijidai kwenu nyie wasomi.
Eh. Lakini idea watu wameipenda sana, umeingia pale kwenye kitanda nini?
Oya, mimi ndo nimefunika babu.
Mm.
Alafu mimi sinakubali ujinga, mimi nimenunua ujinga, miguu ina vumbi, nimeingia pekupeku, suruali yangu kama niko Bagamoyo.
Yes. Mhm. Eh.
Maisha yanaenda, watu wanataka burudani, wacheke, watu wana mastresi.
Eh. Watu wakasema Dotto mbona aliamka sasa?
Hela si ndio imeonyesha kama mzima. Mimi babu mzima sina madhara.
Eh. Ah, baada ya maneno kwa mingi.
Feruzi ile imeenda mjini sana.
Eh. Eh.
Namkubali mdogo wangu Feruzi kwa kunishirikisha vile vitu.
Ndio. Mm.
Si unajua kina Feruzi ndio waimba muziki nguli na bado wapo na afya zao, dunia inawatambua, dunia inawahitaji.
For sure. Yeah. Mm.
Show inaendelea Dodoma.
Na watu wameipenda ila kwenu ile.
Tunaenda Dodoma. Oya balaa, sasa Dodoma mji wa kiserikali ndio nitapiga show kabambe.
Mhm. Dodoma.
Ah, si unajua ule mji una nidhamu, itifaki.
Aha.
Inabidi ule mji sasa napiga, yani napiga vitu vya maana, naelezea vitu vya maana. Mimi katika miji yote naipenda sana Dodoma.
Mm. Dodoma eh?
Mimi nikiziaga huku si mna stress, naweza kuishi Dodoma wiki mbili narudi.
Eh. Eh.
Sababu mimi Dodoma nina power kushinda huku.
Eh.
Dodoma.
Eh.
Mimi Dodoma nakupa maelekezo tu wewe.
Pita huko.
Acha bwana.
Eh?
We vipi? Nataka we Dodoma nakupa maelekezo, mpe wewe hela unapewa.
Eh. Mm.
Wafanyabiashara wengi Dodoma sio wachoyo, watu wa mabasi, B1 Coach ndo kampuni yangu ile.
Wamejaa kule. Eh. Eh.
Nikienda huku nina Shabibu, yani najidai.
Eh.
Siwezi kutaka, kampuni nyingi zinanikubali. Na kampuni zinazonipendekeza mimi Shabibu ndio inanipa hela sana.
Shabibu. Eh.
Na yule Mchaga B1 siwezi kuwatenga, ndio watu wangu.
Ah, Dodoma pale ukienda pale.
Nikienda Dodoma B1 nachukua Shabibu, nachukua bilionea.
Mm.
Kwa hiyo nina maisha mazuri Dodoma, ndio maana sipati tabu.
Lakini Mwanza nilipenda ile list wale wadada wale kuna muda wote Dotto Dotto.
Ah, ngoja nikwambie.
Kina Kajala wale. Mm.
Ah, wale ndio wenye muziki wao kina Kajala, wale ndio Wakongwe madada zetu kina Aunty Ezekiel, kina Jacqueline Uwoya, kina Jacqueline Wolper, wale ndio madada nguli wenye nchi, madada wa taifa.
Eh. Eh, Woya. Eh. Eh. Mm.
Ukimsikia Jacqueline Wolper, ukimsikia Uwoya, ukimsikia Aunty Ezekiel, ukimsikia Kajala, wale ndio madada wa taifa, heshima kubwa.
Mm. Mhm. Heshima kubwa.
Kwanza linga wana afya zao, wana mali zao.
Eh. Eh.
Hao wote ninawataja, Jacqueline Uwoya, Jacqueline Wolper, Aunty Ezekiel, Kajala, wana maisha yao ujue, licha ya mziki, wana maisha yao.
Mm. Eh.
Elewa mtu maisha yao.
Wanajiweza. Mm.
Jamaa tayari washamalizaga. Kwa hiyo ni madada wa kuwaheshimu, respect.
Mm. Mm.
Wamekuja kuwakilisha Bongo Flava ya miaka 30.
Miaka 30.
Kwa hiyo lazima waheshimu watu wakubwa wale.
Eh, eh.
Sijui unanielewa?
Na alikuwa anakusifia kweli kweli nimeona.
Katika duniani wale mimi nawaheshimu, wale ndo madada wa taifa.
Wanao sana wale.
Na wanaga kona kona, wale wamenyoka hivyo wakiongea jambo la ukweli.
Eh. Wamenyoka.
Na ndio maana tasnia ikapendeza ya Bongo Flava.
Mm.
Unaona hata stage ni waliitwa wenyewe, wakongwe, majemedali, maveterani wale.
Eh. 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 Eh.
Oh, uambii kitu.
Kumpandisha dudu.
Oh, shauri zako. Wale uambii kitu.
Eh.
Wale mji wao walikushinda wewe.
Eh.
Wale neno moja kwao sheria.
Ah.
Jacqueline Wolper, Irene Uwoya, Kajala, Aunty Ezekiel, uwavuruge, utaomba dua.
Eh. Mm. Eh. Nasikia mwasaidia wasanii wengi pia wale.
Ah, sio kusaidiana, watu company.
Mm.
Yaani wale ndio kila kitu wamewakilisha Bongo Flava. Kwa hiyo mkurugenzi Madia anajua alichokifanya pale na Babu Tale.
Na naelewa.
Bila watu fulani pale kwa madada zetu wa taifa, Bongo Flava haijanoga.
Eh. Unajua Dotto mwanzo niliona Dudu alikupancha pale, alikuwa anakutuma. Baadaye ukaja baadaye ukamkataa bana ile mimi kunitumaga bana ile.
Nani? Amtume nani bwana yule, usimuelezee mweu bwana yule. Yule hataki kuambia chochote, itikia pale pale. Si unajua akili zake sasa baadaye unaambia ah wewe wapi?
Eh.
Yule sasa mwacha bwana yule.
Eti unaishi wapi huku Mwanza?
Ngoja ana lolote. Friji lake lina machungwa matano na maonaizi mawili. Kila siku akiliposti hapo Mikocheni. Ah, mwache bwana brother yule.
Afya, afya.
Brother mwache, ana shida brother.
Eh.
Dudu Baya unajua ana shida. Sema nyewe tu mnashindwa kumuelewa.
Ana baya. Bwana kabisa yule.
Sasa mimi sina ukubali ujinga.
Eh.
Mtu mwingine baya angerusha ngumi.
Eh.
Eti wewe niko lini umenituma chips? Mimi kipindi hicho nachukua vya watu, wewe muoga.
Eh. Eh.
Unaimba imba unajificha huko.
Eh.
Mtu mjinga yule. Mwacheni bwana brother Dudu Baya ana shida.
Alikuwa muoga.
Yaani yule kare fly tu. Sasa yule sikunguru kabisa.
Eh.
Hakuna muoga kama Dudu Baya. We, Dudu Baya ukimfanyia hivi we.
Ah, we.
Hakuna mtu anaogopa sheria kama yule.
Acha, alikuwa anaogopa Simba.
Mtu mwenye mdomo yule si muoga.
Eh.
Kwa ngambia nini kwa wewe si mnyama unajifanya wewe mkatili katili.
Eh.
Twende tukamwangalie Simba.
Eh.
Kanifuata, ujue mdogo wangu Dotto. Kwa nikamwambia sio mdogo wako, mimi mwenyewe na 64.
Eh. Eh.
Acha hiyo.
Eh.
Sasa pale akikurupuka unaona kumbe kolo. Hakuna kolo kama Dudu Baya, muoga.
Acha, acha.
Hata naambia Simba kurupuke manondo yote haya yamewekwa.
Eh.
Ah, usifanye mchezo.
Acha.
Aaminiki. Nikamwambia wewe mwenyewe uaminiki, unamwambia Simba aaminiki.
Kalegeza sauti.
Ana shida yule mtu, sisi tunaishi naye, anapotaka sisi ndio hivyo tunaishi naye.
Eh. Eh. Unaondoka naye.
Ana shida.
Tutegemee baadaye miaka miwili huko tukuone Simba Day au Yanga Day.
Ah, ngoja nikwambie.
Eh.
Mimi kokote nataka hela.
Mm.
Haya mambo ya mpira unajua utakuja kuchanganyikiwa.
Kweli.
Mimi nafuata hela.
Mm.
Si unaona mwaka jana nilikuwa na Yanga Day, sasa hizi nimekuja Simba.
Yanga Day yeah. Yeah, kweli. Mm.
Sawa, mdogo wangu nani yule msanii? Nani huyu?
Chino.
Ah, wewe tutagombana. Unamuingiza Chino vipi kwenye interview?
Alikiba.
Yule mdogo wangu hana shida Alikiba.
Alikiba.
Sasa kwa nini unamtaja mtu hana shida na mtu?
Ah, kweli. Uendeshaji gani uloto?
Bwana ananiambia interview yangu hawa.
Ila kweli bwana, uendeshaji gani wewe?
Watu nyewe watu wa mabaiki sasa mama mnachokitaka mtakipata. Alafu mshamba tu. Unaweza kukuta geto lake liko Buguruni mwisho. Alafu angalia mafundi wangu pikipiki mageto yao yako nyuma au ya nyumba.
Kwa tutegemee kukuona.
Kuna huyu mshikaji wangu Tundamani ndo kaniweka kwenye klabu ya Simba, nimechukua hela.
Tunda Ah, Tunda. Nimekuona pia.
Tunda si balozi mkubwa.
Nimeona wewe na Mo hivi zinaiva kweli sasa.
Ah, tajiri yule, mimi nafuata upepo wa hela. Yanga kuna ganji jingi mpaka ufikiwe wewe uitwe.
Inalikamwa.
Ah, usingomesha na mdogo wangu bwana. Huyu bwana huyu, mimi mdogo wangu namkubali bwana.
Sasa gaji nani sasa wagaji?
Sitaki bwana. Ah, sitaki bwana.
Mwenye gaji nani pale Yanga?
Ah, acha kunigomesha wadogo zangu, mimi wanaletea hela ya kula.
Ah, wanakupa pia.
Wana habari ujue kama ndio maana kila siku nakwambia ni mic ziko kuchanganyeni. Kama una akili ubongo wa mende, mic zinakutoa kwenye reli.
Niliona ndugu yenu kutoka baada kutoka Dubai tu maneno kama mengi. Naomba umemwasa pia.
Ah, bwana mimi sitaki kumuongelea mtu. Tumwache anapambana.
Eti.
Letu ni hilo tu. Lakini ujue usinunue jina. Jina linunuliwe. Alafu unaziona hizi mic ni kitu cha hatari sana. Yaani hizi mic saizi zione hivi. Lakini baada ya sekunde tu unajilaumu unaomba samahani.
Zinabadilika.
Oya, hizi mic hizi ziheshimu sana. Yaani sio umeona hii mic wamekusogelea namna hii kwa kutaka sifa na bichwa lako kagolo lia pulu. Oya, 1 minute wazungu wanakuambia time 1 minute to 4 can't be. Oya. Sasa hivi unajiposti unaomba msamaha. Jamani jamii, kuwa makini. Langu ni hilo, kuwa detective.
Ushakuwa msanii bana. Isa unalipi la kumwambia?
Chana naye bwana. Isa sasa ataweza mambo haya, anaimba nini? Isa ataimba majungu. Doto ana malazi. Ndio hicho hicho kwa kinywani mwake. Tumjinga yule bwana.
Azam TV anakurusha pale.
Mtu anamvisha nguo anakaa Mwembe Chai. Sasa huku kuna mtu kweli? Wewe mtu tajiri anaokuvisha nguo anaishi Mwembe Chai.
Na ile Kajala alisema ulimsaidiaga eti ulimsaidia kipindi.
Ulimsaidia pia.
Wewe, mimi nilikuwa Sedoto yule. Hivi umri si ushaenda babu na sinyaa. We. Tuishie hapo.
Wewe.
Mimi nilikuwa Sedoto yule. Hata sio anamtania content creator. Yule mshikaji wake Stani anajichubua yule wa Kigamboni. Siku namvizia nitampigia bichwa moja yule nimlaze chini. Mimi si mambo ya hivi. Mimi mbaya wa vichwa wewe.
Umeiva.
Yaani we, mimi mbaya wa vichwa. We Stani mwambie yule mshamba wako mkono mmoja. Siku akiingia kwenye 18, akiingia kwenye mfumo, kichwa changu kimoja namtoa meno yule.
Kaisha.
Wewe nadhani unanisikia. Naona wewe unakujaga kumbe hapo unajificha kwenye gari la Stani. Nadhani nikimwona Stani kaja na gari na ingia kwenye Alphard na kuchungulia na kupiga ndonga moja tu.
Mwanza ilikuwaje sasa miaka 30?
Mnamu ya kucheka eh?
Mwanza ilikuwaje miaka 30?
Unasema? Labda nikwambieni, show ni nzuri sana. Kwanza tujategemea si wenyewe wasanii kama show itachangamka vile.
Yeah, sure.
Unajua watu wa Mwanza wana mchezo wa kuingiaga katika mashow yote usiku wa manane.
Kweli.
Show ilivyoanza tukajua leo. Kila giza linapozidi kuingia watu ndio wanazidi. Alafu unajua Mwanza kuna watoto wakali.
Wamejaa.
Mwanza. We. Oya. Mwanza kuna piskali sana.
Bado sina.
Yaani mimi katika mkoa wa Mwanza nilikuwa nauchukia, kila sasa nitaupenda. Piskali, wanawake wazuri, wasafi, wanawake wametaradadi, hawana mambo mayo. Yaani yale ekaeka za kidunia, wastaarabu.
Wamenyoka.
Mwanza. Mwanza mimi nawabariki kwa hilo tu. Lakini kwa matajiri wachoyo hawana mpango wote.
Nilikuwa na Doto ulikuwa basi na post lakini.
Wale wasanii wenzetu ama waposti pale, tuko kwenye tamasha. Kwa hiyo hatunyimani posti. Msanii mwenzio unamposti, ukipiga naye picha unamposti, tuko kwenye tamasha pale. Lakini show ni kali, show imechangamka. Kama mnavyoniona wasanii wote walipiga vizuri na kila wasanii waliongwa hela, walitunzwa vizuri sana pale.
Sure.
Mambo ni mazuri, hakuna mwenye kinyongo.
Hakuna mnyonge pale yuko.
Watu wa Mwanza wanapenda sana starehe kwanza. Hilo nilo wabariki. Hilo niwape maua yenu. Watu wa Mwanza wanapenda burudani.
Watu wa Mwanza wamenyoka.
Kiingilio chochote wanalipa. Oya.
Bwana, moja ya vitu ambavyo mimi nilivipenda Doto ni kuona bana unakuja kama msanii pale bana, wewe na Feruzi.
Umeona kazi wewe?
Ilikuwaje kwanza la idea?
Nzuri, imependeza sana. Viongozi kina Babu Tale, Madii, mkurugenzi. Mimi sijui chochote, mimi ujue napelekwa tuna wasomi.
Wakufuata pale.
Mkurugenzi Madii akanambia, wewe mzee nataka nikupigie shuti moja kali sana. Tulia nikupangie hapa vitu. Sio unaingia ingia tu jukwani. Na wewe huwezi kuimba. Ningekuwa najua kuimba, nafasi nilikuwa ninayo pale.
Ulikuwa unachana pale.
Hata wewe sasa ngona ya nini babu shashiba miela ya nje. Unajua watu wa Mwanza, oya mtu anakufuata hata hujapanda stage.
Kabla hujapanda.
Ona vile show, naomba Madee irudie tena mkurugenzi na Babu Tale. Oya Mwanza, Mwanza hata usipoenda kuimba, wewe njoo tu na ndege ulikuwepo kwenye show.
Pita pale. Ukapanda
Watu wa Mwanza mmenifanya nimemalizia banda langu Bagamoyo. Watu wa Mwanza? Yaani Madee aanzishe tena show nyingine Mwanza na Babu Tale. Yaani hata usiimbe, ujulikane tu ulikuwepo na kwenye show ya kina Madee.